Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata juba ya ngazi mbili, juba ya kisu ya ngazi mbili. Kwanza kabisa utatakiwa uwe na kitambaa. Kitambaa cha ngazi ya kwanza kinatakiwa kuanzia mita 1.5, mita 1.5, na ngazi ya pili kitakuwa mita 2. Kwa hiyo ukifanya mita 2 iwe mita 2.5, ukifanya mita 3 cha pili mita 3.5. Baada hapo utakunja mkunjo wa sambusa au solo ya robo kama hivyo, na baada hapo utapima mzunguko wa uso. Mzunguko wa uso ni inchi 21, ukigawanya mara mbili itakuwa inchi 11, utajumlisha na nusu inchi kwa ajili ya kuja kuunganishia. Kwa hiyo utapata 11.5. Kwa upande wa mbele utapima inchi 16 na kwa upande wa nyuma utapima inchi 25. Kwa hiyo baada hapo utanyoosha mstari wako kama hivyo na utakata pale kwenye mzunguko wa uso na utakata chini vile vile. Kwa hapo kwenye mzunguko wa uso itakuwa 11.5, mbele inchi 16 na kwa upande wa nyuma itakuwa inchi 25. Hiyo itakuwa ngazi ya kwanza. Ngazi ya pili ya mita 2 utakunja vile vile mfumo wa sambusa na utapima mzunguko wa uso vile vile inchi 11.5. Kwa upande wa mbele utapima inchi 25 na kwa upande wa nyuma utapima inchi 35. Na baada hapo utanyoosha mstari wako kama hivyo ambavyo nafanya. Ukimaliza hapo utakata mzunguko wa uso na utakata kipande cha chini. Kwa itakuwa tayari tushakuwa na juba zetu mbili. Ni juba mbili lakini zinaunganishwa pamoja. Kwa baada hapo utashona mbele kama hivyo ambavyo naelekeza. Utakwenda utaishona juba ya kwanza, na ukimaliza hapo utakwenda utaishona na ile juba ya pili. Kwa baada ya kuishona na juba ya pili kama hivyo, ukija ukiziunganisha kwa pamoja hizo utapata zitakuwa kama hivyo ambavyo unaziona. Kwa hiyo baada hapo kinachofuata sasa utapima, tunakwenda kukata kipaa cha uso. Kipaa cha uso utakata kitambaa chako na utapima upana wa inchi 8 kwa upande wa upana, na kwa upande wa urefu utapima inchi 15. Baada ya hapo utakunja mara mbili na utakunja tena kama hivyo. Kwa kule ambako kumefunga utapima urefu wa inchi 7 na kule ambako kuko wazi utapima inchi 4 na utatoa shape kama hivyo ambavyo naelekeza. Baada hapo utakata kipaa chako kama hivyo, na baada ya kukata utakwenda utakishonea kwenye juba yako kama hivyo, na baada hapo utaweka juba ya pili. Kama haujaelewa jinsi ya kushona, tafadhali like video hii ili niweze kuweka video ya kushona.